Uzinduzi wa chanjo hiyo imefanyika katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo viongozi mbalimbali wa vyama na serikali, viongozi wa dini na wasanii ni miongoni mwa waliojitokeza katika kuchanja chanjo hiyo aina ya Johson&Johnson iliyotengenezwa nchini Afrika ya Kusini. Viongozi wengine waliopata chanjo hiyo ni pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda. Wote wamejitokeza kuungana na rais katika kupata chanjo hiyo.
Shukuru kwamba juzi kupitia ubalozi wa Marekani tumeweza kupokea chanjo hizi kwa kazi iliyofanywa pamoja milioni 1 na maelfu kadhaa, ambayo leo ndiyo baada ya kuthibitishwa na Wizara ya Afya, leo tunaanza nayo kuchanja nayo.
Amesema chanjo hiyo ni salama kwani yeye ni mama wa watoto wanne na wajukuu na mke, lakini pia ni rais na amiri jeshi mkuu. Amesema asingeweza kujitoa mwenyewe kujipeleka kwenye kifo, kwani chanjo hiyo iko salama baada ya wataalamu kujiridhisha, hivyo atahakikisha kwamba kila Mtanzania anayetaka kuchanjwa atapata chanjo hiyo.
Kwa nisingetoka kujihatarisha, nimekubali kwa hiari yangu kuchanja nikijua kwamba ndani ya mwili wangu nina chanjo kadhaa ambazo nimeishi nazo kwa miaka 61 sasa hivi.
Katika uzinduzi huo, Mheshimiwa Samia amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo, ambapo kuna walioathirika na waliopoteza ndugu zao ambao wangefurahia kupata chanjo hiyo mapema.
Koo zao hazijaguswa, hawajapata madhara ya maradhi haya, wanaweza kusema wanavyotaka. Lakini nenda leo Moshi, nenda Arusha, nenda Kagera, hata Dar es Salaam, uonane na zile koo ambazo wameshaguswa na haya maradhi, wana maneno ya kukwambia.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali haina dhamira ya kuleta kitu kitakachopoteza maisha ya watu wake.
Kwamba tumepitia hatua kadhaa na tumejifunza kupitia mataifa mengine, nasi kama Tanzania leo hii tunaanza kuhamasisha watu kujitokeza kuchanja, ikiwa ni hatua ya kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huu.
Naye Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima amempongeza Rais kwa kitendo chake cha kuongoza uzinduzi wa mpango wa chanjo ambao kinaashiria uongozi wa ushujaa na uzalendo kwa Tanzania, ambapo kwa awamu ya kwanza serikali imepokea zaidi ya dozi milioni 1, hivyo wataanza kuchanja makundi ya kipaumbele kwenye kila mkoa.
Changamoto yetu sisi inayotuchukulia muda, elimu, elimu, elimu katika masuala ya afya tumeiacha nyuma, ndio maana inatugharimu mno linapokuja swala jipya.
Juni 23 mwaka huu serikali ilipokea zaidi ya dozi milioni 1 ya chanjo ya ugonjwa Uviko 19 aina Johson&Johnson kutoka serikali ya Marekani. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Saud Abdallah, ZBC.